Inakuwaje wana team presenter Ali, karibu kwa mara nyingine. Mi naitwa The Commentator, mjukuu wake Papa Francis, na kila siku bana tuhakikisha kwamba tumetoka tumepiga kazi kukuletea story na ambazo zitakugusia wewe. Na hii leo nimepatana na mwana fulani ambaye ako na story fulani amazing bana, na ningependa kwanza aweze kujitambulisha.
Yes, kwa majina ninaitwa Zack Musina Njimbi na Pastor Zack, na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Yeah.
Pastor Zack, uko na jina ingine ya mtaa?
Ah, ni hiyo tu.
Ni hiyo ingine.
Pastor ndio jina ya mtaa.
Wewe sio Kevo?
Kevo ni nickname ya kuzaliwa.
Ni nickname ya kuzaliwa.
Ah.
Sasa Kevo, acha tu nikuite Kevo. Kevo, sasa wewe uko na story ambayo ni fulani ambayo ni amazing sana. Labda ningependa utuambie nini ambacho kili happen kikakuguzia mpaka ukaamua ukuja hapa hivi uweze kushare na watu.
Ni life ambayo niliona sikuwahi tarajia kama naweza iona katika maisha. Maana nili expect kwamba mambo yangu yangeenda sawa. Lakini inatukia siku moja nikiwa katika safari zangu za huduma, nikawa nimeenda mahali kunaitwa Nyeri, na nilipofika huko maeneo fulani, nimesahau jina kidogo, nilikuwa nimeenda kufanya huduma pale. Nikarudi nikapitia mji wa Karatina, na hapo katika pika za huduma yangu nilikuwa pia nina malengo ya kuanza huduma hapa Nairobi. Na nilipofika pale nikakutana na mchungaji mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yangu, tukashirikiana, nikawa nafanya huduma pale, na katika bahati za Mwenyezi Mungu nikakutana na mchumba pale. Tukawasiliana katika mambo ya kujuana, tukapatana, nikamwambia nina safari ya ndoa, naye akaniambia yuko tayari, hana tatizo. So safari yetu ikaanzia pale, ilikuwa mwaka uliopita. Safari yetu ikaanzia pale, tukaendelea kuwa marafiki hivyo, tukaendelea kukaa, tukaja Nairobi, tukienda kule nakaribishwa vizuri. So nikafikia hatua mpaka ya kufanya harusi. Na hapo nikawa na mipangilio nimeipanga katika muda wa maisha. Uhusiano wetu ulikuwa mzuri kabisa, sikuona tatizo wala vita wala nini. Tulikuwa tunafanya mambo vile inavyostahili. Kwa hivyo tulipofikia wakati wa mipangilio ya harusi, hapo ndio mambo yalikuja yakageuka. Unga ikazidi maji,
Ukapika uji.
nikashindwa vile kutakuwa. Ilikuwa mnamo tarehe 25 mwezi Februari mwaka huu 2021, ambapo nilikuwa nimempangilia ya kufanya DOWRYo. Hata hiyo safari ilikuwa imeshapangwa, wazazi wametembea kwa kina msichana, tumefikia hatima ya kufanya harusi. Na zaidi hapo nilikuwa nimetoa baadhi ya vitu mpaka invitation cards, marafiki nimewajulisha. So wakati huo ilikuwa ni siku ya Alhamisi, na katokea kighafla, safari ikaharibikia pale. Safari ilipoharibika nikajiuliza maswali, na sikuelewa kwamba imeharibika, kwamba imeisha. Nilijua maybe saa ingine mambo hutokea, maana kulikotokea changamoto kidogo. Katika hiyo changamoto tukakaa hiyo Jumamosi ambayo ilikuwa ni siku ya kwenda kufanya DOWRYo. Siku ambayo kwenda kufanya DOWRYo, hatukuweza kwenda, hiyo DOWRYo ikaahirishwa. Vyakula zilikuwa zimeshatayarishwa pale, manguo nilikuwa nimeshona, vitenge za kuvaa vile tutavaa huko, ikaahirishwa hivyo. Yule askofu nilikuwa na akanitia moyo, akaniambia tu hebu tungoje tusikie kutasemwa aje. Na Jumapili nikiwa kanisani, hapo ndipo mambo yaliharibika. Sababu nikiwa kanisani akaniambia kwamba atashiriki kwao, hatakuja kwetu, maana alikuwa anapenda kwenda na mimi kwa huduma. Alipoenda kwao, kumbe alijua wakati wangu wa kutoka kanisani, anajua masaa yangu. Nilitoka kanisani saa 11 na nikakuta nyumba ikiwa iko hivyo. Nikajaribu kuangalia mlango, nikakuta mlango ni ule ule, lakini mtu simuoni na sioni vitu kwa nyumba. Na hapo hakika ndio nilisikia ni kama dunia hii imefika mwisho. Ni vile watu wananga mahali pa kupasua. Nilitaka kupasua, nilifika hatima ya kujinyonga. Na hata nilinunua kamba, na maana nilikuwa Nyeri. Ile nyumba ni vile ilikuwa ni ghorofa, sasa hakuna mahali mtu angeweka kamba. Mayangu akiwa huku sina mtu najua huko. Safari ikanikalia ngumu sana. Yeah.
Kwa hivyo alikutoroka siku ya mwisho.
Siku ya mwisho ya DOWRYo.
Aha. Na labda kulikuwa, unajua Kevo, watu wanasemanga kwamba katika mahusiano kuna zile vitu mtaani siku hizi zinaitwa red flags, unaona?
Labda mkiwa pale kwa mahusiano haukuona kama kuna kitu chochote ambacho kinaashiria kwamba huyu dada labda kunampea sababu ya kuondoka, ama mambo ilikuwa tu fiti kwako?
Mambo ilikuwa tu mzuri, na ninakumbuka wakati mmoja hiyo picha nilikuwa nimeonyeshwa, lakini si kuenda kuichukulia maanani, na mambo ingine nilichukulia mzaa tu, na nikamuuliza, ninaona hii safari nikiwa tumalizi na wewe kunaenda aje?
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana nimelala nikakuona ukiwa kwa nyumba ya mtu mwingine na nimekupata hapo sasa katika ndoto. Na hiyo asubuhi nakumbuka sana nikatokwa na machozi. Aliniuliza swali moja, unalia kwa nini na niko hapa sijaenda? Na haikumaliza wiki mbili yale mambo yakatokea hivyo.
Mhm.
Yeah.
Hivyo ulikuwa ushaonyeshwa, ulikuwa usha.
Ya, lakini si kuitilia maanani wala si kuona nikana kwamba
Aha.
sijui kulikuwa na upofu gani ilikuwepo pale.
Aha. Na huo wakati wote unasema kwamba haya mambo yote yakifanyika ulikuwa kwamba huko bado unafanya mambo ya injili.
Nilikuwa kwa injili, ni injili nilikuwa naifanya bado.
Mhm. Ulikuwa mtumishi.
Yeah.
Na lakini ukianza kupiga hii story Kevo, hapo mwanzo umesema kwamba ule dem mlipatana, alafu ukamwambia kwamba wewe unaona mambo ya ndoa. Ulimwambia tu siku ya kwanza?
Ya, siku ya kwanza nilipo muapproach,
Mhm.
nilimuelezea, nilijiintroduce kwangu na nikamwambia mimi kwa hivi na hivi, nikaleta proper introduction, nikaenda go straight to the point.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia mimi sitafuti girlfriend, tafuta mke wa kuoa. Ya maana viwango vya girlfriend mimi nimepita kidogo, umri wangu nayo na ile hali nimefika, sitafuti hiyo.
Mhm.
Na yeye akaniambia na mimi pia hiyo ndio nilikuwa nifanya nini, nikiomba Mungu nipate.
Mhm. Mhm.
Sasa tukawa tunaenda mpaka tukaenda kwa wazazi, tukafika kwa wazazi, tukatembea, tukaenda kwetu, tukaenda kwao.
Mhm.
So ikawa ni mambo ambayo si mambo yanapita kule kwa vichaka. Ya hata watumishi wangu, wachungaji, wakawa tumewatembelea wengine, tukapata ushauri kidogo na mambo ikawa sawa.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Na sasa labda kutoka hapo hivyo vile sasa alienda, haya manini inaitwaje, fikra za kutaka kujitoa uhai. Mbona ujitoe uhai juu ya mwanamke Kevo? Kwa nini?
Unajua sisi ni wanadamu na tuna hisia pia.
Mhm.
Mimi si Paulo.
Ehe, ehe.
Mimi ni Zack. Na katika hali ya wanadamu hisia zipo.
Yeah.
Nao mimi naweza sema ya kwamba jambo lililofanya hivyo, katika hali yangu nilikuwa najua mimi nimefika, na nilikuwa najua kwamba siwezi.
Mhm. Mhm.
Kuna yale maneno ukiwa katika mahusiano mtu huongea, na kuna zile viapo mtu hukula ukiwa katika mahusiano.
Mhm. Mhm.
Ya kuambia mtu sitawahi tafuta mwingine, wewe ni mwisho tu, hakuna mwingine, au wengine wote ni scrap, au kwa wengine wote hawana raha, hawana sura, ni wewe tu. Sasa viapo kama hizo unakuta zinakuja zinakumaliza baadaye.
Kweli.
Maana hizo ndio viapo zilikuwa zinanimaliza.
Mhm.
Kwanza sasa yule mtu nimekuwa nikisifia sana hayuko.
Mhm.
Sasa nikawa nauliza hata ile kiapo nilikuwa nikikula, si basi hiyo kiapo ingemuongelesha.
Mhm.
Kumbe ile maneno nilikuwa naongea bado haikuwa ni maneno. Mimi sasa naendelea kujipandia na kujipandia mambo ambayo yalikuwa yananiletea uchungu.
Mhm.
Lakini nilijifundisha jambo moja, na ile jambo nilifunzwa na askofu mmoja. Wale walinisaidia kuvutwa machozi.
Mhm.
Kaniambia ukipenda, ukiamua kupenda wakati huu mtu apendangi 100%.
Mhm.
Maana ukilipuka utalipuka na yeye.
Kweli. Yeah. Aha.
Mtu anapeananga 80 ili hiyo 20 unamwachia anafanyia mchezo yake hapo.
Mhm.
Kama atakuwekea bomu hapo, at least unakuta kuna range hiyo bomu italipuka.
Mhm. Mhm.
Na hiyo tear gas utaipatia nafasi italipuka na wewe.
Mhm.
Mtu ajifungiange mapenzi kwa kiuno ama kwa roho itatolewa.
Eh. Ehe.
Yeah, so angalau wakanitia moyo, ile fikra zikatoka. Nikajikuta huduma imeanza kurudi katika laini. Maana nilididimia kidogo katika huduma, nilikuwa na mipangilio ya kuanza kanisa, nikarudi hata mpaka leo ikafika saa bado nimerudi tena chini ya watu tena, ile level nilikuwa nimefika tena ndio nimerudi tena kuianza mzuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, so nilididimia sana in the ministry, maana when the spirit is not okay, everything will go wrong.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mm. Kevo, naona hapo askofu chenye alikuwa kuambia siku hizi mitaani tunasema ni kustay Taliban. Unakaa ngumu sana na mapenzi. Lakini labda hapo sasa baada ya kuvunjwa moyo, fikra za kujiua zimeenda, saizi uko tayari kutafuta mchumba?
Nilitoka hapo na hakika leo hii nilioa, niko na mke mpendwa sana.
Mhm. Aha.
Ya, anaitwa Wilta Kerubo Toka Kisii.
Aha.
Nisema the home is best.
Kevo una mistari mbio sababu ngoja ilikuwa February, si ndio? Huu mwaka ndo ule aliondoka, si ndio?
Yeah.
Sasa ai Kevo umecheza sasa, ulianza huku mchumbia lini huyu bibi yako sasa?
Unajua sasa mimi niko na kibali cha kupatana vitu inakubalika.
Ehe.
Yeah, lakini huyo ile mchezo alifanya, angalau saa ingine ni mashawishi tu aliyapoteza, maana ninasemanga alipoteza kitu cha dhamana.
Mhm. Mhm.
Alipoteza kitu cha dhamana, na ni vizuri pia kuna mwingine alikuwa anangojea pale nje, na pia naye alikuwa anataka kitu cha dhamana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, so
Mhm.
angalau saa hii niko na mke wangu na tunakaa vizuri.
Mhm.
Hata leo niko Nairobi, ako nyumbani, nyumba yangu saa hii iko salama, na nafurahia na mtoto yuko pale, na tunazidi kuendelea vizuri, na kazi ya Mungu imeanza kuwa na misingi imerudi, mizizi imeanza kupata maji.
Mhm. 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 Mhm.
Ya maana huduma nayo pia ndoa inakuanga challenge.
Mhm. Mhm. Na labda ukiangalia sasa hivi kuna dalili za kuachwa tena Kevo ama iko sawa?
Dalili za kuachwa hakuna. Hapo dalili za kuachwa hakuna, ni kuomba na kujitia nguvu katika hatua zote, maana mambo yote yako sawa.
Umejiamini? Mhm. Mhm.
Na jambo ningependa kusema ni kwamba mtu asiwe mtu wa kufa moyo.
Ni kweli.
Ya kufa moyo kinafanyanga mtu anapoteza mambo mengi.
Mhm.
Kwa hivyo mimi nilipoacha kufa moyo mpaka imefika leo nimefika hapa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Sababu wewe ni mzee wa 1212, familia unaanza lini?
Familia vipi?
Si watoto hivi. Aha.
Okay, tuko na mtoto mmoja na ako na mtoto mmoja.
Aha. Oh, mshapata moja. Mhm.
Na tutaongeza polepole tukiangalia uchumi, acha tuangalie uchumi vile inaenda.
Ni kweli mzee, ni kweli mzee, ni kweli mzee.
Yeah. Amen.
Anyway bana, umepata kusikia story amazing yake Kevo ni mtumishi, lakini anasema kwamba katika mapenzi, unaona bana, mapenzi yatesa mpaka watumishi bana. Kwa hivyo hapa Nairobi kuwa mjanja sana, fikiria sana kabla kuzama mtu wangu. Anyway, mimi naitwa The Commentator, mjukuu wake Papa Francis. Asante sana kwa kutazama, tunapatana in the next video.